Now, ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo tuko na legend, king wa rap, mfalme wa rap mwenyewe anaitwa Collo. Karibu sana bro, vipi bwana? Inakuwa barida bosi, long time bwana.
Inakuaje? Hapo sawa maze, good to see you maze.
Good to see you too. Mara mwisho ulikuwa hapa, tulikuwa tuko pale chini.
Naona mabadiliko. Buda maze, kuendelea buda.
Nasema ni vioo tu.
Ah, tamu sana, tamu sana, inakaa yani too fresh maze.
Nashukuru sana. Others umekuwaje lakini Collo?
Ah, mziki tu, tukipika tukipika tukipika.
Mziki tu. Aha, lakini anachukua muda Collo kupika bwana, kwa sababu hapa katikati umekuja umenyamaza sana mwanangu.
Ah, tayari sasa tusha drop kwanza nne nne, volume 1, na bado kuna volume 2 inafaa kutoka na volume 3.
Aha, hii ya kwanza volume 1. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo tumeanza volume 1.
Volume 1. Volume 2 inakuja, volume 3.
Ngoma ngapi? Nne.
Aha. Kabla tuje kuongelea, kwa sababu hiyo ni EP ambayo ndio umeweza kuachia, ndio kikubwa ambacho kimekuleta hapa. Lakini labda turudi nyuma kidogo. Leo kwa naangalia Collo King wa Rap, na nikaangalia pia time mnaanza. Miaka 20 imeshaenda tayari.
Tumepitisha miaka 20 yani kwa neema ya Mungu yani.
Sasa miaka ngapi kwa yule ambaye labda anakusikia, unajua kuna Gen Z wamekuja juzi kati wanashindwa, wamekuwa kwenye game kwa muda gani?
Haya,
Hebu mwambie muda gani sasa hizi?
kwa ule ambaye Gen Z ambaye anijui, wacha nijitambulishe kwa majina kamili.
Yeah.
Najulikana kama Majale Collins Mike aka Collo, King wa Rap, na tulianza kupiga hii shughuli ya mziki nikianza kwa group fulani ilikuwa inaitwa Kleptomaniacs 2001.
King wa Rap. Aha. Yes.
Nilikuwa bado high school yani, na masinia wangu Nyashinski na Roba.
Aha. Roba, yeah.
Baada ya hapo tukapiga piga mziki, of course swing swing, tuendelee nini nini. Baadaye group ikadisband, yani tukaachana, ilisambaratika, ili break
Ili break. Aha.
in 2007.
Aha.
Venye Nyashinski alibaki in the US, tulimaliza kufanya tour pale, tukarudi na Roba, tukajaribu kupiga shughuli kiasi kama team.
Aha. Kama team bado.
Hapo ndo tukaintroduce producer ambaye anaitwa Yulopa Ngoma, ndo akajulikana sasa.
Aha. Yeah, Yolopa mwana kabisa. Aha.
Yeye si producer pekee, pia ni mwimbaji, ni mwimbi ule, si ndio?
Ni mwimbi. Aha.
So baada hapo nikapiga piga shughuli kibinafsi, makolabo zingine hapa kule na kina P-Unit, tukafanya ngoma inaitwa You Guy, unaona, nikashirikiana pia na kina Camp Mula, unaona, Party Don't Stop, kina Niki,
Yeah. Yeah. Ilienda sana ile. Aha. Kina Niki. Ilienda sana pia ile.
alhamdulillah.
Aha.
Tukamalizia sasa na Bazokizo,
Yes, ambao ulifanya na anaitwa nani dancer huyu?
Bruce Newton.
Yes.
Yes.
Lakini nadhani kitu kikubwa watu hawajui. Sababu kubwa ya nyinyi ku break up kama Kleptomaniacs ilikuwa nini haswa?
Seasons zilibadilika, yani msimu fulani umeisha, unajua, alafu sasa seasons zina change,
Aha. True. Muziki unabadilika pia.
everything inabadilika, so time yake ilikuwa imefika hiyo time tu.
Aha. Ibidi kila mtu achukue njia yake afanye vitu vyake.
Watu wajipe shughuli bana.
Mara mwisho tulipiga story na hapa kama nakumbuka vizuri Collo. Swali kubwa ilikuwa ni hiyo, je, mna mpango hata kuja kurudia kufanya project hata kama ni moja tu nyinyi kama Kleptomaniacs ama na ukaniambia itakuwa
Well, sasa si unajua kila kitu ina process yake, but for now mziki mimi nimeamua kutoa mziki consistently sasa, yani silalishi tena.
back to back
Back to back bro.
hivi, lakini mko sawa?
Tuko sawa.
Kleptomaniacs, Roba, Nyashinski, Collo.
Aya, tumekuwa sawa
Mara mwisho umeongea na Roba lini?
leo asubuhi.
Oh.
Asubuhi ya leo, yani leo tumezungumza.
Aha. Collo nani Nyash?
Nyashinski nimezungumza naye juzi usiku.
Hivi unazungumza mambo na muziki ama mambo tofauti tu?
Mziki kando, si ni mandugu.
Aha. Family.
Yes, we are family.
Aha.
Mziki kando.
All right. Safi bwana, tuko naye Collo King of Rap. Nimeangalia pale vile, mimi najua nafuatilia kwenye mtandao na kwenye Instagram pale vile kitambo kulikuwa na ile King of Rap. Sasa nimeona umeitoa pale ni Collo Verse. Kwani King umeidrop, ufalme umewachia nani?
Hapana, hapana. Unaona ufalme kwanza ni curriculum. Unaona? Kama wewe ni mfalme, si lazima ujiite. Watakuita tu.
Watakuita tu.
Sasa ni mavasi, tunataka kuwapatia mavasi.
Wewe piga kazi. Aha.
Sema vindu vichenjanga.
Vitu vichenjanga.
Safi sana bwana, na amekuja na kitu kipya kabisa, ni volume 1 na umesikia kuna 1, 2 na 3. Bado ni project ambayo nataka tuziongelee hizo, lakini hii imekuja tofauti kwa sababu shazoea EP wasanii wanaachia, lakini hii yako imekuja tofauti kwa sababu hata mimi nilikuwa wakati napiga story na producer, naambia hey, mimi najaribu kuielewa sielewi. Kwani kuna ametuletea mambo ya wapi haya? Ya mbele nini? Hajazoea hapa kitaa kitaa. Oya, tunakuja kuhesabu, nasikia kazi ni nne, lakini mambo ni mengi tutakuwa tunaongea naye Collo kwa sababu amekuwepo kwenye game kwa muda. Right now umeona kuna vijana wamekuja, ushindani umekuwa mwingi.
Yes.
Kuna wale ambao hawataki kushindwa and stuff. Kwa huu muda wote umekaa kwenye industry Collo, naamini kuna vitu, unaona vitu vinafanyika.
Yes.
Unaweza ongeleaje industry so far mpaka sasa hizi?
Pale tumefika naweza sema ni Mungu kwanza. Kwa hivyo hata wimbo wetu wa taifa inatukumbusha kila siku tuwe na shukrani.
Shukrani, true.
Kwa hivyo nashukuru ya kwamba tumetoka mbali. Na msimu huu ni muhimu sana tufanye more of to create better industries, yani tufanye sekta zetu zinawiri zaidi.
Yeah.
Juu mi nikiangalia 20 years ago tumetoka mbali na vitu mob sana zimefanyika zenye hatukuwa tunatarajia.
True.
Unaona, si COVID, si uchaguzi, si economy, si nini yani. So kwa msimu huu ni muhimu watu kuona venye tunaweza create better industries na pia tuchukue time ya kuheal, kupona, kureconcile yani. Juu especially kwa sekta ya mziki unapata wasanii wamekosana amongst themselves sana.
Kabisa.
Wasanii na maproducer pia wamekosana, dancers, DJs. Juu hakukuwa na structures ambazo zilikuwa zina favor watu ambao wanafanya kwa hii sekta yetu.
Yeah.
Kwa hivyo ni msimu poa na kuna nafasi ya kufanya vitu tofauti.
Yeah.
Simple lakini tofauti.
Tofauti. Talking of tofauti, wewe umekuwepo enzi zile ambapo mnaanza wakati mlikuwa mnafanya muziki kama passion, yani mnafanya kwa upendo, si ati mnafanya right now. Ukiangalia wasanii wanaishi, watu wamejenga, wamemiliki magari na biashara kupitia huu usanii. Kwako unafikiri legends wanapatiwa heshima ile ambayo wanafaa kupatiwa?
Legend ni kujipa heshima kwanza. Jipe heshima. Usipojiheshimu hautaheshimika.
Ianze na wewe kwanza.
Wewe yani it starts with you. Face yourself kwanza. Kama unajitambua kama legend, umejiheshimu mpaka wapi?
Yep. Aha. Ndo uheshimiwe.
Juu usipojiheshimu hata kama unafikiria wewe ni legend, utasahaulika bana.
Yeah. Hivyo. Oya, mambo ni mengi. Talking of kusahaulika, mwanangu, hii kwa lazima nikuulize. Sababu nimejaribu kumtafuta mwenyewe simpati. So, wenyewe ni baadhi ya watu ambao mlimuintroduce. Ilo pale ndo wapi mwanangu?
Yulopa yuko bana.
Sijamsikia, sijasikia kazi yake, sijamsikia ngoma yote ametoa.
Itabidi tumtafute.
Oh.
Yulopa ngoma unatakikana bana. Kwa mbaya nasikia na namjua, mtafute Yulopa umwambie Yulopa.
Hivi na maana kwa niama hamjaonana karibuni?
Kusema ukweli hatujaonana, imekuwa muda, lakini tumezungumza I think probably a month ago. Nilikuwa ile na check up tu.
Yeah.
Nampigia simu, namuuliza, ni aje bro, uko vipi? Imekuwa muda, uko poa? Tunapiga story kiasi. So mi mukwanga na habit ya kujulia ndugu zangu hali.
Hali ya true.
Ni muhimu.
It's true. Safi. Oya, Collo Vaz. Umesema sasa ni kupiga mavazi tu.
Mavazi.
Sasa tuko naye kwenye studio na kuja kusikia kazi zake. Kazi ni nne nzuri sana. Mimi nimesikia baadhi ya kazi, lakini pia utakuwa unasikia hapo kwa mara ya kwanza kwamba labda hujapata kusikia ni EP yake ya kwanza. Kwa amekwambia ni mtiririko wa EP ngapi? Tatu. Kuna 1 2 3 volumes hizo. Tutakuja kupiga story kuhusiana na hilo. ID katoka wapi? Mbona ameamua kuja na volume 1 2 3? Tutakuja kupiga story. DEP ma kirefu chake ni kipi Collo?
Ati?
DP. Kwa yule ambaye hajui. Hata mimi mwenyewe.
Still ill. One respect.
Aha.
Sava iko sawa, unaweza inspect. Mimi tuko on for 2027. DEP.
Yes.
Leo kuna gent unajua ni wazee. Z Generation
The
King wa rap D Kolonim. Gava ni sisi. Sisi ndo gava, au sio?
Yes.
Hiyo ni generation mabuma, Gen X, Millennials tuko hapo represented. Alpha ni wale wanakam. Tupo pamoja.
Hivyo.
Tupendane.
Hivyo.
Ndio ndio. Au sio?
Alright, bwana, ndio hivyo, King is back. Na amekwambia amerudi sasa hizi ni consistency tu ndo anakuja ku maintain back to back, tarajia kazi kutoka kwake. Kwenda kuuliza Collo.
Yes sir.
DEP, kirefu chake kipi?
DEP, hiyo jina DEP imetoka kutoka jina ambayo nilianza nao kurap nikiwa Klepto. Nilikuwa naitwa Depicto.
Oh, sio Collo.
DEP. Ukisikiza mziki zote, Tuendelee, intro ilikuwa inaanzaje?
Yeah. DJ tugongesi, tuko naye hapa.
Intro ya Tuendelee ilikuwa inaanza intro aje?
Ndio hapa, mtu tupige.
Aha. Ni Nyashinski na DEP.
Hapo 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 hapo.
Na DEP.
DEP.
Huyo alikuwa ni wewe sasa.
Ati aha, ni Nyashinski, Munkiri na DEP.
Munkiri sasa ni Roba.
Munkiri ni Roba.
Aha.
Nyashinski alikuwa ni Nyashinski.
Alafu DEP sasa alikuwa ni Collo.
Sasa DEP.
Ndo Collo.
Ah, yours truly bro.
Safi sana. Mambo ni mengi mtu soka mu kurudi pale kwenye jina la kitambo.
Sasa unajua watu wengi kutoka hapo wako wanajua DEP inamaanisha nini.
Oh, kikweli kabisa. Yeah.
Na after group ya Klepto to disband in 2007, sikuwa najiita DEP tena kwa mziki zangu solo.
Aha. Ukuja sasa kama Collo.
Nikaja ka Collo.
Aha. Tuko pale sasa kwenye DEP. Unasema baada ya kutoka kwenye Kleptomaniax, ukaanza sasa solo neo pro neo career. Hapo sasa ukakuja kama Collo.
Collo.
Aha.
Lakini watu sasa unajua kila saa unakutana na wase, ndio tulipiga miziki after that, but watu wengi wananiambia maze Collo, mbona utoe anything?
Aha.
Mbona ulinyamaza? Kwani Collo alienda?
Aliendaga wapi?
Unaona wanauliza Collo kwani alienda?
Aha.
Wengi hawajui nilishabanduka.
Ehe.
Kama shujaa nilipata rufaa, nyumba za hekalu zilishararuka.
Collo anajipenda.
Ajipenda.
Sana.
Unaona?
Aha.
Sasa hiyo reason yangu ya kurudi kufanya mziki hii time, kusema ukweli, ni ile inspiration ambayo ilitoka kutoka generation fulani inaitwa Gen Z, venye wali rise up ku reject finance bill fulani.
Yeah. Yep.
Nikasema okay, kuna reason kwa nini basi wacha tuingie kazi sasa. Msanii ni kioo cha
Jamii.
Kuna kitu kizazi fulani kinasema. Hebu nipige research nijue ni nini haswa kizazi hichi kinasemaje. So hiyo ndo inspiration imedraw ku bring hii project together. The first song yenye tumerelease ni Z Anthem.
The Anthem. Aha.
Alafu kuna track pale inaitwa Kaende yenye inafuatilia hii story.
Yeah.
Kwa hivyo tunasema wakirusha mapunch, si tunapiga vindio, tunawamulika tu.
Yeah.
Kazi yetu sasa Kumulika tu sasa.
Ni kumulika tu. Tuongelee sasa hizi dynamic za muziki zimebadilika sana. Collo umerudi sasa hizi, King is back. Au moyo ukiangalia nafasi yako bado ipo?
Mazee, yani ni God. Niliona wacha tu ni rap initoke. Wacha tu spit maverse Itutoke.
ikutoke.
Juu naona watu wana release mziki, si mbaya. Kuna zile mziki ambazo wenyewe ni za kifalafala. But sitaki kupatia mtu wote reason ya kusema anything else.
Yeah.
Unaona? So for me nimeona good reason kurudi kwa booth, kutunga na kuweza kupackage message ambayo itafikia kizazi kingine. Unaona? Kwa hivyo mimi niko kazini bana.
Watu watarajie kazi. Nimesikia Grammy ishalipiwa tayari, za kwanza kuja kufanyika huku kwetu. So mambo makubwa.
Pale tumefika hata hatuhitaji Grammy.
Tuko na inaitwa nini? Ni DEP Volume 1 ambayo tayari tushaisikia, naamini watu wameshasikia kazi. So unasema kutakuwa na 1 2 3. Mbona hivyo?
Sasa si unajua lazima tuanzie mahali. Na the best way kuanza hiyo story, as mentioned, nilikuwa nimesema Gen Z walitu inspire hii season yenye tuko, na nataka kuwa introduce kwa Collo.
Yeah. Yep.
Kwa hivyo kama wanataka kujua Collo ni nani, lazima kwanza wajue DEP ni nani na pale tulianza.
Yeah. Kwa sababu DEP hapo ndo tulianzia.
Exactly. Unaona, so D ni dope.
Aha. Aha.
D, D, dope, D, D, dope for D, D for dope.
Aha.
E ni expressive, yani kuweza kujieleza.
Aha. Aha.
Alafu priceless, P.
P.
Yani hapa yani usipime.
Dope, expressive, priceless.
Priceless.
Hatari.
Kwa hivyo sasa hii volume 1 ni dope.
Aha.
4 tracks. Kaende, Extraordinary, Cheza Bigi na The Anthem.
Aha.
Alafu sasa volume 2 itakuwa ni expressive.
Ambapo pia zinakuja ngapi?
Nene.
Nne nne.
Clemo alisema tuwapige na ngoma nene.
Nne nne. Vile inafaa, kwani iko nini?
Si ndio?
Changamka bwana, cheza na namba bwana 0719012700. Ongea naye Collo, tuko naye kwenye mjengo. So mbona umeamua kuitoa this time?
It's the right season ku put out music. Unajua nilisema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hivyo niko na story yenye nataka kushare na watu, na badala yani kuzungumza sana, wacha kazi ibo.
Jamii, yeah. Acha kazi ongee.
Hiyo ndo sasa, hapo ndo tupo.
Aha.
Yes.
Hivyo. Bwana Collo, tukimalizia ni kuachie.
Yes sir.
Uongea na mafans wako jamani, afu jue ni mdo msimu pia wa sikukuu sikukuu. Unalipi, unaambiaje bro? Kazi kwanza uipate wapi kwa wale ambao labda hawajaipata bado?
Naomba unitafute, niko kwenye mtandao, tafuta Collo Verse. Kama ni IG pale Instagram, yani COLLOVERSE, Collo Verse kwenye IG.
Yep.
Kwenye kama uko X pia ni Collo_verse.
Yeah.
Kama pia uko TikTok, Collo Verse. Kwa YouTube sana sana pale ndo sasa wananid wacheki video mpya ya Z Anthem, Collo Africa.
Yeah.
Kwa hivyo at least tunaweza patana YouTube pale, ndo pale ndakuwa nikichannel zile miziki zote ambazo wanafaa kusikia ziko hapo.
Are you right?
Yes, alafu pia ukijisikia slide kwa DM tunazungumza, mu reply.
Oh, unaongea kabisa.
Mi na reply, mi na reply. Mi si wale wasanii wa kuchorea wase.
Aha. Aha. Safi bro. Shukran. Shukran kwa kuja bro, kutakia kila la heri. Acha tuendelee kusikia DEP.
Nashukuru.
Safi.